Wapendwa, habari zenu? Natumaini mko salama wote. Jamani, samanini, naombeni kushare na nyie kitu kimoja. Wapendwa katika Bwana, kuna hii tabia ya watu kuiba kwa kutumia nguvu za giza. Yaani ninachokiongea hapa au ninachokihadithia ni ushuhuda ambao mi mwenyewe umenitokea na nimekutana na mtu mwenye kesi kama hiyo mchana wa leo, na mi jioni imenitokea. Mchana nilikutana na dada mmoja kituo cha polisi wakati nafuatilia lost report yangu nimepoteza passport. Lakini sasa yeye akawa anahadisia kwamba amekutana na watu wakawa wanaomba kuelekezwa sehemu. Yule dada akasema kwamba hajui hilo eneo, yeye ni mgeni, ni chuo kikuu cha Dar es Salaam in such. Akamwambia mimi ni first year, maeneo haya mimi siyajui sana, mimi sio mwenyeji sana, kwa hiyo siwezi kuelekeza. Akaambia yule kaka akamuuliza, kwani unaenda wapi? Akaambia anaelekea kituo cha mwendo kasi. Akaambia basi twende wote, nikifika pale mwendo kasi hapo unapoenda kupandia gari mi nitajua niulizie pale, kwa sababu mwenyewe ni mgeni na hiyo sehemu naitafuta, natakiwa nifike, kuna mtu ananisubiri. Yule dada akamwambia sawa. Basi wakaongozana na yule dada mpaka kituo cha mwendo kasi pale Ubungo Maji. Yule dada anasema sasa kumbe walivyoongozana, tangu ile alivyokubali kwenda nao vile kwenda huko nje, I mean kule hapo mwendo kasi Ubungo, mpaka anakuja ile kuzinduka, kupata fahamu, kurudiwa fahamu, anajikuta pale mwendo kasi. Wakati huo alikuwa ana begi lina 100,000 na simu yake iPhone 6 na kadi yake ya ATM, yani pochi yake na vitu vingi vingi ikiwemo kadi ya ATM, kitambulisho cha chuo, kila kitu. Sasa wakati amefika pale, wakati baada ya kurudiwa na fahamu, anajikuta ana hivyo vitu, na kumbe bila kujua ameshawatajia namba yake ya siri ya ATM ya kadi. Sasa alichokifanya mara moja, akatoka pale Ubungo Maji, akarudi kituo cha polisi pale chuo, akatoa taarifa pale polisi ndo kupiga sasa simu wapi? Benki. Sasa benki wanashangaa, wanamwambia mbona hela tunaona imetoka sasa hivi, yani muda si mrefu, ila ndio ilikuwa imetoka. Ila sasa ndio hivyo, hela yake iliyokuwepo 196,000 na 100,000 iliyokuwa kwenye begi na simu yake iPhone 6 na vitu vyake vingine vingine vya thamani kama pete, mkufu wa hereni wameshachukua. Sasa mimi nirudi sasa upande wangu. Mimi jioni natoka kazini. Nimetoka kazini hii jioni saa 2 kabisa napita pale Ubungo. Nimetoka terminal, kama watu ambao mnajua Ubungo, kama ni wenyeji wa Ubungo. Ukitoka kama terminal hivi kuna vinjia ambavyo unaweza ukapenya ukaja kutokeza kama huku unakuja darajani, sehemu ambayo tena hapa hivi kabla hujafika njia ya kuja darajani wanapangaga viatu, vitu vitu, yani wale pale wanakopangaga vitu. Nilipofika pale nikashangaa kuna mtu kanipita kwa mwendo mkali. Alivyonipita nikashangaa yeye baada ya kunivuka kwa hatua kama 2-3 hivi, akaja mtu mwingine nyuma. Alivyokuja yule wa nyuma akawa aside, akawa anatembea lakini tuko sawa. Akawa anazungumza. Kabla hajanifikia hatua moja alikuwa anazungumza anasema huyu namuita wewe nakuita unisikii. Yaani sasa mimi nikageuka, ni mtu mzima, nikageuka nikamsalimia, nikamwambia shikamoo. Akaniambia marahaba, nikamwambia kwani unasemaje? Akaniambia huyo namuita hanisikii. Sasa the way alivyosema huyo aniita hanisikii, yule aliyekuwa amenipita hatua kama 3 ndo kugeuka nyuma. Anageuka nyuma, anajidai anashika mfuko wa shati kama kuna kitu amesahau, anageuka. Sasa ile kugeuka wakawa wamekutanisha macho ya kwake na ya kwangu, ya mwenzake. Yule aliyokuwa aside akasogea kidogo, mimi nikashangaa anasogea kidogo, wakaniweka mikati. Sasa walivyoniweka mikati wakawa wanaangaliana, akawa the way anavyoendelea kuongea mimi ninajisikia vibaya, nasikia ulimi unakuwa mzito, nasikia nakosa nguvu, naona kama fahamu zinapotea. Sasa pale nikagundua mara moja, ndo nikaanza kukemea, nikakemea, nikakemea, nikawakemea, nikawakemea. Yaani nikakemea yule mmoja alokuwa mbele yangu, akawa anaondoka anasugua miguu, yani ile kama anawashwa fulani hivi, akawa anakimbia. Yule mwingine akawa ndo kama anataka kubishana na mimi hivi. Sasa the way ninavyoendelea kumkemea, namkemea, yani navunja ile roho, navunja hiyo nguvu alonayo, namkemea ile. Sasa ndo akawa anaondoka.
Sasa pale hivi nilivyomaliza naendelea kufanyaje, naendelea kukemea bado ili aishilie, hajaishilia bado ila anaondoka. Namuona tena anaenda kinyume nyume, anaenda kama anaanguka lakini haanguki. Sasa kuna wakaka walikuwa wanauza pale vitu, wale wakaka waliokuwa wanazunguka eneo lile. Kwenye pointi ya mwisho kabisa ndo wanakuja wanafanyaje? Wanakuja wanazinduka, wananiambia dada, kwani vipi? Umechizi? Nikamwambia aka, hata sijachizi. Nyie wale watu hamuwaoni. Maskini the bad thing ni kwamba hawaonekani, hawawaoni. Yaani mimi peke yangu ninayoendelea kukemea na kuweseka huku ndo nayewaona. Najaribu kuwaonyesha yule pale kama anaanguka, hawaoni kabisa. Mpaka maskini kaka mmoja akawa ananiambia nikapime malaria. Mwingine kabisa kadiriki kuniambia jamani, dada mzuri, dada wa watu maskini kashapata kichaa sasa hivi. Nikamwambia kaka, sijapata kichaa. Nakwambia ukweli na nakwambia yani ngoja nikawakusanya sasa. Wapo wengi wengi, yani walikuwa wengi wamekuja kushangaa kwa nini napiga kelele. Kwa sababu nilikuwa nakemea na shout. Sasa nikaanza sasa kuelezea, nikawaambia na ile incident ya mchana. Nilivyowaambia kidogo ile incident ya mchana, wakawa wameelewa, wakawa ndo wanaamini, wanasikitika, wanasema sasa maisha sijui tunaenda wapi, yani hivyo ndo hapo sasa ndo wakawa wameamini angalau kidogo. Yani sijui niwaambieje ndugu zangu, dunia tumeisha. Tusipotembea na Roho Mtakatifu tutakufa. Unajua tutakufa. Tutakufa haya maisha, aisee. Mungu atusaidie tu. Ila jamani, naombeni ujumbe tu forward kwenye groups nyingi hadi ya watu hizi nguvu zao ziishe na waone aibu, wamrudie Mungu. Kwa sababu jamani, sikieni niwaambieni. Alafu sasa mtu mwenyewe, watu wenyewe unajua ni mtu ambaye hata umdhanii. Ukimwangalia mtu mwenyewe ni kama kapuku kabisa. Sasa unashindwa kuwaza kama ni utapeli wa aina huo, amini wa aina hiyo anaofanya kwa muda gani? Itakuwa amefanya kwa muda mrefu na kwa maeneo mengi. Kwa nini asifanikiwe na kwa nini ili aache? Vile vitu ni majasho ya watu, ndio maana unaambiwa jasho la mtu haliliwi jamani. Ni hayo tu wapendwa, Mungu tu atulinde kwa kweli. Maana maisha yavyokuwa na Roho Mtakatifu ndio kiongozi wetu. Nawapenda wote.